Alex Ngereza dakika 120 mabao mawili kwa Jonathan Sowah, kwa maana kwamba hapo amecheza ni kama mechi moja hivi na kidogo na dakika zake kidogo hivi, kwa sababu kusema dakika 120 na maana tuseme ni mechi moja na dakika 30, si ndio? Kama niko vizuri sana.
Yeah.
Jonathan Sowah bao mbili, lakini kwenye Simba ambayo inaonekana kama vile bado haijawa hivyo, na watu wengi wamekuwa wakifikiria pengine labda ni kama vile bado hajaanza kuaminika ndani ya kikosi, na wapo ambao wanakwenda mbali zaidi wakisema kwamba pengine hapati nafasi ya kucheza kwa sababu aina yake ya uchezaji ni kama vile high compliment baadhi ya wachezaji wengine pia wa klabu ya soka ya Simba. Kwako wewe, aina ya washambuliaji walioko Simba, aina ya uchezaji wao, unadhani nani anapaswa kuwa mshambuliaji kinara kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba? Kwa maana Suleiman Mwalimu yuko, Jonathan Sowah pia yuko, hao ndo tunasema ndo washambuliaji zaidi wa kati, si ndio?
Mukwala pia.
Steven Desse Mukwala pia yuko hapa. Pengine wewe unaona nani ambaye ana sweet aina ya uchezaji wa Simba na anastahili pengine kuanza kama mshambuliaji kinara?
Sasa unajua kwa namna ambayo Simba inacheza, mtu ambaye ana switch ni Jonathan, ni Steven Desse Mukwala, lakini hafungi magoli.
Okay.
Kama hafungi magoli inabidi utengeneze mtu mwingine aingie. Kwa hiyo mimi kwenye eneo la kushambulia unaweza kufanya vitu unavyofanya, lakini lazima umtumie mshambuliaji ambaye anafunga mabao.
Okay.
Kwa hiyo lazima ya Jonathan Sowah atumike kwa namna yoyote. Amecheza mechi mbili, amefunga magoli mawili. Ni takwimu bora zaidi kwake na ni mtu ambaye tunajua anafunga mara nyingi, na hata pia niliwahi kuandika kwenye akaunti yangu ya Instagram. Yaani ujue Sowah ni mshambuliaji wa Simba ambaye inawezekana amecheza dakika chache kuliko washambuliaji wengine ndani ya klabu ya Simba, kwa maana ya Selemani Mwalimu pamoja na Steven Desse Mukwala.
Yeah. Yes.
Ukiangalia nadhani yeye ndo amecheza dakika chache zaidi, lakini yeye ndo mwenye takwimu nzuri zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna haja ya kutumia mshambuliaji ambaye hakupi mabao wakati mshambuliaji ambaye anakupa mabao yupo kwenye timu.
Yo.
Kwa hiyo bora ukatumia yule ambaye anakupa mabao bila kujali kwamba ana switi ama haswiti. Kama haswiti, mtengeneze aswiti kwenye hiyo nafasi ambayo kwenye hiyo style ambayo wewe unacheza.
Unataka.
Kwa hiyo alimradi anafunga mabao, mpe nafasi acheze. Simba wamekuwaga na hiyo changamoto, alikuwaga na mshambuliaji mmoja kwa Moses Phiri. Kila mechi akipewa anafunga, lakini hatumiki kwenye timu. Mwisho wa siku alikuja akaondoka zake Simba na maisha mengine yakaendelea.
Yakaenda.
Kwa hiyo kama ataendelea kubaki na mentality ile, inawezekana hata Jonathan Sowah akaja akaondoka, ingawa kila akipata nafasi ya kucheza anafunga kama kawaida.
Anafunga.
Dimbani.